Yeah, karibuni sana Wanavumbua TV katika kipindi cha music. Hatuna mengi zaidi ya kusema tu subscribe hapo chini wakati bado unasikiliza kipindi cha music. Yaani subscribe TV yetu uweze kupata habari zetu kwa muda faster ambao tuta-upload habari faster. Kambarage Nyerere, wa pili anaitwa Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, wa tatu anaitwa Benjamin William Mkapa ambaye huyu tunamjadili. Alianza mwaka 1995 hadi 2005, lakini katika 2002 ile au 2003 vile, wakati mimi mdogo na miaka kama 13 vile nayoongea na wewe hapa hapa, wakati nipo shule ya msingi, lakini aliwahi kumkubali Feruzi ambaye ni msanii mkubwa hapa Tanzania. Lakini sasa hivi kwa muda huu wa miaka 2019, 2018, 2017 ni kama anadharauliwa na kizazi hiki kutokana kwamba nyie hamkuwepo, wengine wadogo nyie ambao mnapenda music sasa hivi mnampenda Diamond na Alikiba na wasanii wengine ambao ni wadogo kwa Feruzi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba msidharau mlikozaliwa nako, maana ukimdharau Feruzi ni kama yule mzazi wako aliyekuzaa wewe unamdharau kwa sababu kuwepo wakati anakuwa, sababu baba yako anampenda Feruzi, wewe humpendi Feruzi. Feruzi ni mtu ambaye msanii ambaye alielimisha sana nyimbo, na sio kwamba hajui, hata kama sasa hivi amepotea kimaisha, sijui huko kuliko kuwa ni nini. Mkapa alimkabidhi gari kutokana na kwamba aliimba wimbo wa Starehe, ambaye Starehe unaelimisha sana kuhusu ukimwi. Lakini katika sasa hapa tunaangalia wimbo mmoja mzuri sana
Bwana mkubwa nitaikosa ajira. Wanasema subari bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, kimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Unaitwa Boss. Yaani ni kwamba Feruzi amehadisia kitu fulani ambacho kwamba alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, hapo alikuwa na mke wake ni mzuri sana. Wakati anatumikishwa yeye alikuwa kama mnyampala, yaani kama mkuu wa watumishi wake wote katika ile kampuni. Alikuwa anatumwa na bosi kwenda sehemu fulani, kumbe bosi anampenda mtoto mke wa Feruzi. Feruzi akawa anatumatuma, akahisi kama anapenda Feruzi, kumbe bosi anampenda mke wa Feruzi. Baadaye la wale ndugu zake ambao alikuwa anafanya nao kazi wakanamwambia kwa bwana, mke wako anachukuliwa na bosi. Bosi Feruzi akahisi kama wale washikaji wanamlaghai au wanataka achukue cheo chake, akakubali. Lakini baadaye akaja kukubali baada ya kuona mke wake amepewa mimba na anabadilika. Baadaye mtu akaja kujifungua yule mke wake, yule mtoto wake akaonekana kama anafanana na yule Kizito. Kizito ni yule bosi wake. Sasa hivi tunasema kwamba mziki ni mziki, au mcheza mpira anastaafu akiwa na miaka, mziki hawastaafu kutokana na miaka inavyoenda, sababu mziki unaingia mdomo, mpira unacheza miguu, ukishindwa kukimbia hutaweza kucheza mpira. Feruzi atabaki kuwa Feruzi, Feruzi ni Feruzi. Lakini nyie watoto wa siku hizi msiwadharau waliopita. Ndio hichi tunataka kuongea kwamba Feruzi atakuwa Feruzi na Feruzi amepotea kisaikolojia, sio kwamba hajui kuimba, maana alikuwa anaimba na afurahisha watu wa zamani. Asante sana kwa huku kujadili kwa Vumbua TV. Tupo na wataalamu waliotuandikia hivi vitu tunavyoongea, sio kwamba mimi naongea labda nimevitoa katika akili yangu, nimeandikiwa, ndio maana nasoma, nimesoma kama Fabidigo. Msisahau kusubscribe TV yetu Vumbua TV.